Marahaba nyote, nyote. Nyote. Haya.
Sawa baba.
Marahaba. Ah, sana. Ng'ombe umemfunga ng'ombe?
Nishamfunga.
Ah. Mama, leo nataka kuniamkia mama. Ah. Mama huyo, mama, mama, mama. Leo ni mbebe mwanangu.
Ehe, mwanawe vipi unatoka wapi sasa hivi?
Wewe na mimi natoka wapi?
Yaani mwanamume usipokuwa na haya mwanamume wewe, tangu asubuhi umeondoka hapa, ila shimia hujaacha.
Eh.
Sasa hivi unarudi hapa umenilewea ndoni?
Sikiliza. Wewe unataka nini?
Humu ndani hamna chochote. Watu hao hapo wanaumwa na njaa. Huyu mduchu ndio analia.
Basi maisha yale huwa hali tumboni.
Ali tumboni.
Hali tumboni. Kwa hiyo sasa usikize vizuri. Mimi juzi nimeuza kokoto, nimenunua polo la kilo 50. Siku mbili tu. Mimi na wasiwasi unapeleka kwenu.
Napeleka kwetu eh? Hawa watoto wote hapa kuja waona.
Mimi nakwambia usinivuruge.
Kuna watoto tele hapa. Umekuja hapa umenilewea alafu unaniongelea masuala yako ya kijinga jinga hapa.
Pumbavu, unalia nini?
Eh?
Siza.
Nataka pesa sasa hivi hapa. Watoto nikawanule chakula aje wale.
Mie benki.
We benki eh? Wewe si ndo baba yao au?
Mie benki. Usimvuruge mimi nasemaje? Hapa mimi na miadi na Salu.
No.
Salu.
No.
Yuko wapi? Njoo.
Mimi hapa.
Siza. Kachukua gari. No, nenda kondeni kang'oe mihogo. Sawa.
Hiyo mihogo ipo huko kondeni.
We Zakaria, fuatana nayo.
Wenzetu.
Mama njoo, njoo. Mlete mwanangu nimbebe.
Mchukue huyo hapa.
Mlete mwanangu nimbebe.
Huyo hapa mchukue mwangushe mwana mwenyewe.
Mama. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. We Zainabu, njoo nichukue, njoo nichukue. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Nataka pesa.
Oh, oh, oh. Kumbe shachukuliwa. Wewe sikiliza. Mimi sina pesa kukupa.
Kuna pesa kivipi sasa watoto hawa hapo wanalia? Kuna pesa kivipi?
Subiri arudi kondeni ule uchemshe mhogo mule.
Watu hawali mihogo, wanataka uji.
Uji.
Ehe.
Mimi sina uji, yapanda mtama.
We mwanamume usinichanganye, umesikia?
Mimi kuchanganya sarudi.
Usinichanganye, usinivuruge.
Wewe unataka nini?
Nataka pesa.
Sina.
Una pesa eh? Sasa utanijua vizuri. Nataka pesa sasa hivi hapa, nataka pesa.
Sina. Utafanya nini? Usinichanganye. Peni na karatasi bado zipo, zinauzwa.
Kwa hiyo
Na kuandikia yako na wanao.
karibu.
Ah, Kokoko.
Naam Kibacha.
Vipi?
Vipi Kibacha?
Fresh.
Vipi hali? Ushafanya mambo yako tena?
Huyu ndo boss. Kokoko.
Basi.
Salamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Safi.
Wazima? Hebu kaa kitako kwanza tuzungumze.
Mimi Kokoko meskai.
Sikiliza. Mimi nimekuja hapa nataka mzigo.
Okay. Hakuna tatizo.
Lakini mbona hali iko hivyo?
Kawaida tu.
Namuona shemeji hapa anapiga kelele, tatizo nini?
Ah, huyo unajua anataka gombania. Kwa anafanya mazoezi ya kampeni.
Agombanie nini sasa? Na hapo aliko yeye tayari kashagombania.
Ah. Bali za wewe unaona nafasi.
Huyo mwanamume wako katoka hapa tangu asubuhi ila shimia hajaiacha. Ananirudi hapa kanielewa hivyo, nimuelewe vipi mimi?
Mimi pombe sijaigwa.
Na maana hapa sasa hivi hapa unataka kuniambia wewe tokea asubuhi hapa watu hivyo walipokaa hawaja.
Tangu asubuhi hawajala. Yule mtu ndo usiseme analia.
Yeye huko ana starehe yake ndo kashafanya hivi.
Sasa sikiza Kokoko. Tuzungumze biashara, achana nayo.
Kibacha sikiliza. Kibacha sikiliza Kibacha.
Mzigo huu huu.
Kuwa mtu mzima. Kwanza sikiliza. Mimi hivi nilikuwa nataka kama vipolo 20 hivi. Sasa sijui kama vipo.
20 amna havijatimia, lakini wewe lete pesa. Mimi si unaona wanangu.
Halafu sasa sikiliza basi nampa shemeji kama atafuata kuja kukupa wewe.
Wanangu. Wewe umechanganyikiwa.
Kibacha mimi sijachanganyikiwa. Ziko wapi kwanza kokoto? Mbona sizioni hapa?
Nimekwambia mzigo haujatimia, ukitimia mzigo nakupa.
Nimpe shemeji pesa eh?
Amna.
Ah, shika. Shilingi 5,000 hivi.
Kokoko.
Naam.
Asante.
Haya, mpe shemegi akatafutie angalau kula watoto, akatafutie kula watoto.
Watoto wapi?
Si hawa wewe unafikiri watoto wote hao wanataka vipi sasa huyu?
Hawa watoto wanangu.
Halafu Kibacha, sikiliza Kibacha. Hemu Kibacha, hali ya watoto ndio unaiona hii.
Ndio.
Na huyu dada maelezo alionipa hapa anayaona. Hemu fanye ukutane angalau na madaktari, angalau wakupe angalau maarifa angalau ya kufanya mpangilio kidogo.
Ndio. Nini?
Hii hatari hii hatari.
Mpangilio wa nini? Siza, hii nini watoto. Watoto bwana hawaleti maisha magumu isipokuwa nini?
Unaleta wewe maisha magumu kwa hali hiyo lio.
Control.
Control brake huna. Wewe una control ya brake huna.
Control ya maisha tu.
Ah, control lakini na kwenda hospitali angalau kwenda kufanya angalau ni kufanya.
Sasa sikiza. Umekuja kununua kokoto, umekuja.
Mimi bana, sikiliza Kibacha nikwambie. Mimi naondoka. Mambo ya maisha yako utajua mwenyewe utakavyojipanga. Lakini mimi nakwambia kutokana na hali nakupa tu ushauri.
Ewa. Wewe nenda.
Shemegi, mimi naondoka lakini jipangeni, hali sio hii.
Naam. Haya.
Kama hataki yeye fanya mpango angalau wewe ndo kwa nini kidogo.
Haya shemeji. Haya.
Hatari. Haya.
Haya, we karibu.
Asante Kibacha.
Haya. Uone kama mimi ndakuja kuomba huko kwako. Narudi kwako.
Ehe.
Wewe bishosti wewe umechoka ukaumu. Lakini okay, tuache. Kamata.
Ya nini?
Hiyo tanua dagaa. Salu hakuja na muhogo. Kesho naenda kukopa kipolo. Hichi cha kilo hizi 50. Sasa uchukue tena upeleke kwenu. Uone.
Sasa na mimi nisikilize. Hii 3000 hii haitoshi kwa chochote. Kama sasa ukaenda kutafuta mihogo huko kondeni, utarajii kama ataikuta au hatoikuta. Kwa hiyo hii 3000 haitoshi, chukua pesa yako hiyo hapo. Mimi ndo Mariamu eh.
Watoto wangu we. Watoto wangu we. Mimi baba yenu. Njoni muokote pesa. Ale tena. Haya. Kwaheri, narudi kwa mamuza. Asante.